Kitabu cha Ayubu sura ya 7 na ya 8. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, tunawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha uweze kuandaa Biblia yako pamoja na daftari yako ili tuweze kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Maana siku zote unapokuwa unasoma neno la Bwana na ukiona kuna mistari umeisoma ikakupa mguso wa pekee, siku zote ninakueleza hichi kitu, jua mahali hapo ndipo Mungu anaongea na wewe kwa wakati huu. Na ikitokea umesoma neno la Mungu na hujaelewa chochote, usikate tamaa. Ni hali ambayo huwa inatokea. Endelea kusali na kuomba toba, soma tena na tena mpaka utapata kitu chako, mtu wa Bwana. Karibuni watu wa Mungu. Leo tutaendelea na kitabu cha Ayubu sura ya 7 na ya 8. Tusali. E Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda tunapoenda kuanza kulisoma neno lako. Tunaomba Roho wa Mungu tusimamie, tusome katika uwepo wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Wapendwa, katika sura ya 7 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya maisha ni shokoa. Pia tutaangalia mashindano ya kishujaa, pia tutaangalia kushindwa kwa Mungu. Wapendwa, katika sura ya 8 ya kitabu hiki tutaangalia kwa habari ya utenzi wa kwanza wa Bildadi. Tutaona jinsi ambavyo anaongelea juu ya haki ya Mwenyezi Mungu, ushuhuda wa wazee, mwisho wa ubaya. Pia tutaangalia ahadi za heri. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Wedi Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 7. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake, ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini, nasema, nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku, hata kupambazuke. Mwili wangu unavikwa mabuu na madongoa ya udongo, ngozi yangu hufumba, kisha ikatumbuka tena. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena, macho yake yatanielekea, lakini sitakuwapo. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Kwa hiyo sitakizuia kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Je, mimi ni bahari? Au je, ni nyangumi, hata ukawaweka walinzi juu yangu? Hapo nisemapo, kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto, na kunitia hofu kwa maono. Nafsi yangu huchagua kunyongwa, na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Ninadhoofika, sitaishi siku zote. Usinisumbue, kwani siku zangu ni uvuvio. Je, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza na kumtia moyoni mwako, na kumwangalia kila asubuhi, na kumjaribu kila dakika? Je, hata lini hukomi kuniangalia, wala kunisumbua hata nimeze mate? Kwamba nimefanya dhambi, nikufanyeje, e mlinda wanadamu? Mbona umeniweka niwe shabaha yako, hata nimekuwa mzigo kwa nafsi yangu? Nawe je, mbona hunisamehe makosa yangu na kuniondolea maovu yangu? Kwa kuwa sasa nitalala mavumbini, nawe utanitafuta kwa bidii, lakini sitakuwapo. Mlango wa 8. Ndipo Bildadi huyo Mshuhi akajibu na kusema, wewe utanena maneno haya hata lini? Maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini? Je, Mungu hupotosha hukumu? Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki? Kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, naye amewatia mkononi mwa kosa lao. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, Lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Kwani sisi tu wajana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu. Je, hawatakufunza wao na kukueleza na kutamka maneno yatokayo mioyoni mwao? Je, hayo mafunjo yamea pasipo matope, na makangaga kumea pasipo maji? Yakiwa yakali mabichi bado, wala hayakukatwa, hunyauka mbele ya majani mengine. Ndivyo ulivyo mwisho wa hao wamsahauo Mungu, na matumaini yake huyo mbaya huangamia. Uthabiti wake utavunjika, na matumaini yake huwa ni nyuzi za buibui. Ataitegemea nyumba yake, isisimame; atashikamana nayo, isidumu. Yeye huwa mti mbichi mbele ya jua, nayo machipukizi yake huenea katika bustani yake. Mizizi yake huzongazonga chuguu, huangalia mahali penye mawe. Lakini aking'olewa mahali pake, ndipo patamkana na kusema, mimi sikukuona. Tazama, furaha ya njia yake ni hii, na wengi watachipuka kutoka katika nchi. Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawathibitisha watendao uovu. Bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe. Hao wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake mwovu haitakuwako tena.